Mtazamaji, tutakuwa tunakuletea picha hizo ili uone mambo yanavyokwenda kule New York. Lakini tukirudi hapa nchini ni kwamba ulimwengu wa raga unaomboleza kifo cha mchezaji wa klabu ya Nakuru RFC Mike Okombe ambaye alifariki jana katika hali isiyoeleweka mjini Nakuru. Inadaiwa kuwa Okombe alidungwa kisu kifuani kufuatia mzozo wa kimapenzi na akakimbizwa katika hospitali ya Vale na wachezaji wenzake ambapo alithibitishwa kuwa amefariki. Wakati wa tukio hilo, Okombe alikuwa amehudhuria sherehe ya dadake mkewe. Mchezaji huyo wa safu ya nyuma alikuwa anasubiri kuthibitishwa kwa uhamisho wake hadi katika klabu nyingine kabla ya uhamisho kufungwa ama msimu huu wa uhamisho mpya.
Sasa wakawa na some quarrels. Then immediately bibi yake akaingia kwa jiko pale, akachukua kisu, akaenda akadunga bwana yake chest, on the left side of the chest. He never died there immediately. He was rushed to hospital mahali inaitwa Valley Hospital Nakuru. Then akawa pronounced dead. To date, the person who actually did that incident, that the wife, ali escape. Still we are looking for her.